Nimechoka kaka, nimechoka. Yaani kaka, mimi nimechoka, sijui nifanyeje. Yaani nimechoka. Mimi bora anipe talaka yangu tu mimi nirudi nyumbani.
Shikamoo.
Nilivurugwa, shikamoo.
Ah, mimi nimekuwahi wewe, shikamoo.
Kaka, na yaani kaka nimevurugwa, afu na unakuja unanivuruga.
Kwa siku hizi watu wakivurugwa wanatakiwa wasiwe waungwana. Mtu ukivurugwa siku hizi unatakiwa wewe uwe mshenzi. Una tofauti gani na mshenzi hapo?
Basi kakaangu nisamee, tuachane na hayo kaka. Yaani mimi nimevurugwa huko ninapotoka yani.
Umevurugwa wapi?
Si shemeji yako.
Kafanyaje?
Yaani kaka wewe fikiria, mwanaume yule hataki mimi niende club. Yaani hataki mimi nitoke na marafiki zangu tuende tukaenjoy. Yaani nikimwambia tuende beach hataki. Yaani kila ninachomwambia yeye hataki.
Unajisikia unavyoongea.
Yaani wewe fikiria tu kaka, eti mimi nimevaa hivi, angalia nilivyopendeza hivi. Eti ananiambia eti nisivae hivi, nivae dera au nivae baibui. Sasa kwani hivi kaka mimi hivi nani anashindwa kujua kama mimi mke wa mtu hivi nilivyovaa? Yaani bora mimi anipe talaka yangu nirudi nyumbani kwa kweli.
Nyumba gani unaizungumzia kurudi?
Sinarudi hapa kwetu lakini. Ah,
Sasa haya haya.
ah.
Wewe hapo ulichovurugwa nini katika yote uliyoyaongea?
Mimi sitaki, yani ANANIBANA, mimi sitaki.
Ah, hutaki kubanwa. Kwa hiyo ukirudi nyumbani kwenu ndo unakuwa uko huru, si ndio?
Ndio,
Aliyemleta yule mwanaume ni nani? Sema ndo mwanaume wake,
ni mimi.
na wewe ndo sasa hivi unasema unataka urudi nyumbani. Basi sawa, mimi nikwambie kitu kimoja bwana, ndugu yangu, wewe nafasi ya kurudi hapa hakuna.
Ah.
Hilo la kwanza, na sio kusema labda tutakaa tutalijadili hilo, hapana. Yaani ukiona umeyatindinganya huko kwa mwenzio, unatakiwa utafute pa kwenda.
Lakini
E, ndugu tunao wengi, ila hapa hutakaa. Hilo nakuhakikishia.
lakini kaka
Alafu sijajua wewe umekosewa wapi, sijajua wewe unabanwa wapi.
ah.
Wewe hapa ulivyovaa una tofauti gani na malaya? Hebu nipe sababu ya wewe kuwa mke wa mtu hapa.
Kwani mke wa mtu haruhusiwi kuvaa hivi kaka?
Eh, unamvalia nani hapa? Vaa hivi ndani na mumeo ndo aone hivyo vitu hapa. Paja unamwachia watu, unataka kumtamanishe nani barabarani? Alafu unakaa unaelekezwa, unasema kabisa eti mtu ANANIBANA. Wewe uende klabu ukafanye nini? Wewe ni dancer? Wewe mwimba mziki?
Kwa hiyo kaka hutaki mimi nikiwa na shida nije nikwambie, si ndio?
Shida gani hizi? Unahisi shida upumbavu? Hizi shida hizi? Hizi sio shida, huu ni upumbavu uliopitiliza, uenda wazimu uliokisiri, tena ufirauni mkubwa kwelikweli. Mke wa mtu unatembea kichwa wazi, mke wa mtu unatembea mabega wazi, mke wa mtu unatembea mapaja wazi. Unataka umtamanishe nani? Kama ungeona bado ujana wako hujaumaliza, ungekubali kuolewa ya nini? Na wewe si ndio umekuja na huyu mwanaume?
Yaani kaka mimi niliona nikija kwako ndo utanitetea, lakini cha ajabu ndo unazidi kunikandamiza.
Siwezi kukaa mimi nikatetea upumbavu, siwezi kukaa mimi nikaishi na mwenda wazimu, kwa sababu wewe hapo una tofauti na chokolaa, una tofauti hivyo usha kuzunguka usiku. Sasa nikuelekeze hivi, siku moja fanya doria, izunguke ile Tabata usiku, fanya doria, zunguka Riverside usiku, fanya doria, zunguka Manzese usiku, fanya doria, zunguka Kinondoni usiku, nenda Masaki, zunguka usiku, afu utaona wale walivyovaa na wewe mna tofauti gani? Alafu niambie sasa, pale kuna mke wa mtu au wewe ndio unafanana kwa mke wa mtu? Mwenda wazimu mkubwa unakaa wewe, njoo wewe, kaa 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 chini.
Yaani mimi kaka mimi naingia ndani huku nyumbani nisirudi, mimi nisirudi. No.
Mimi nilichokwambia hivi, kwanza kitendo cha kuingia pale na kuja kukaa hapa ni makosa kwelikweli, kwa sababu sijapata taarifa yoyote kutoka kwa shemeji. Shemeji yangu ndo mtu pekee anaweza kuniambia sasa, bwana huyo anakuja siku mbili tatu, bwana moja mbili tatu, nimepishana na huyo, lakini sio wewe kutoa miguu yako huko ulikotoa unakuja hapa eti unakuja kusema mimi kirudi kirudi kirudi. Kwanza chumba hamna hapa, nimebadilisha imekuwa store. Eh,
Sasa mimi naondoka, naondoka nakwambia mimi naondoka na sirudi. Alafu sasa utatafuta mdogo wako, mimi naenda kujiua, mimi sitaki.
wewe njoo hapa, wewe njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, kaa kaa.
Mimi naenda kujiua. Yaani wewe unaninyanyasa sana.
Hivi tunashindana kuongea eti tunashindana kuongea?
Sinakuuliza wewe. Tunashindana kuongea. Tunataka sasa, kwa sababu maelewano ya kawaida tumeshindwa, sasa tutembezane viganja. Kwa sababu unasema huko unabanwa, mimi hapa nakuwesha makofi. Nakwambia hivyo, nakuwesha makofi kweli kweli. Sije ukajiona umekuja uchi hapa, unakaa unazungumza na mimi ukahisi labda nimefurahia tu na ulivyovaa kaa shetani hapa. Unaona tofauti gani na shetani? Si shetani mtupu hapa. Aya, hebu niambie umekutana na muuni gani hapa anakuacha? Sababu ya kukuacha wewe kitu gani? Una tofauti gani na stripper hapa? Eh? Alafu unakaa kabisa eti ananibana, ananibana. Wewe unataka haya mumeo ambane nani? Mumeo amfuatilie nani? Mumeo amchunguze nani? Alafu unakaa unapiga kelele kabisa, haitakujua, haitakujua, anajua anasema kufa afu uone kama sisi hatutazika. Mtu anakutakia heri, mtu anakutakia baraka, mtu anakutakia mema, mtu anataka kuonekana mbele ya uso wa dunia, uonekane kweli wewe ni mwanamke uliyestaarabika. Hivi ulivyo uone kama unatukanisha sisi mpaka wazazi wako. Hivyo unaonekana mtoto wa mtu kweli hapo ulipo? Ah, nipe sababu ya wewe kuwa mtoto wa mtu hapo. Hivyo ulivyovaa ndo swaga. Nakuuliza wewe mwenye kichwa kaa dumu, ndo swaga hapo?
Kwani mtu kuvaa hivi ndo uhuni? Mtu si unaweza ukaa hivi lakini ukavaa hivi lakini ukawa na tabia nzuri.
Tabia nzuri inatoka wapi wewe? Mtu unaenda ngoja wote si ndo uchi wenyewe huo? Tabia nzuri kutembea uchi? Hebu mtafute mwenye tabia nzuri anatembea uchi kama wewe nani? Wewe ni muuni, tena wewe ni muuni Pro Max. Yaani hapo wewe ni muuni kweli kweli. Mtoto wa kike unatembea mabega wazi, mapaja wazi, alafu unasema kabisa eti hii tabia nzuri. Tabia nzuri umeiona wapi? Kuna mwanamke yote mwenye akili timamu anaweza kawa kama wewe? Wewe si malaya ambaye unasema uko barabarani unafanya shughuli zako za msingi, alafu unakuja kusema mwanaume wako anakubana, anakubana upande upi? Kaka wa watu mstaarabu, tena yule jamaa alikupiga hivi. Yaani nimeshangaa kweli kweli, yani umekuja hivi huna alama, huna kovu, hutoki damu. Jamaa mstaarabu sana yule. Hiyo fursa nasema ningekuwa mimi, wewe huenda hata jicho moja chongo. Hilo ndo nakuelekeza. Kwanza ungenywa kipara, ndo nakuelekeza. Yaani hapa ungenywa kipara mapema kweli kweli, kwa sababu unaita mambo ya kipumbavu kabisa. Wewe unavaa vibaya vibaya, alafu unakuja kupiga makelele hapa, unataka uwe jamaa asemeje? Mimi shemeji yangu asemeje? Alafu mtu anakuelekeza wewe unakuja kusema eti ananibana, ananibana. Haya, wewe klabu unataka ukafanye nini? Klabu unataka ukafanye nini wewe?
Nikaenjoy tu.
Ah, kwa hiyo wake za watu sasa hivi kuenjoy ni klabu. Eh? Haya, wewe mke wa mtu, marafiki wa kazi gani? Sasa kama unaamua kutengeneza ndoa yako hiyo unaoijua wewe ya klabu, ba marafiki kuenjoy, hapa sipo. Na sio hapa tu, wala mimi na wewe ushirika hatuna, huo udugu sina. Mimi nitakukuta pale ubakwe ufanyaje, ninakupita kama sikujui. Sawa sawa. Na siku yoyote ukiona umeatindinganya kipumbavu hapo, usikanyage, nyanyua miguu yako, nyanyua miguu yako hiyo.
Mm.
Sasa nikuone unarudi tena sasa, mwendawazimu, mpuuzi mmoja wewe.